Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kupitia Uhondo Online TV. Ripoti kutoka Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa agizo kwa Waziri wa Katiba na Sheria kuandaa kanuni zitakazoelekeza jinsi ya kufanya mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa. Rais Samia ametoa maelekezo hayo baada ya kupokea maazimio ya awali kutoka kikosi kazi alichokiteua cha kufuatilia hoja zilizojitokeza katika mkutano wa wadau wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa uliofanyika jijini Dodoma Disemba 15 hadi 17 mwaka 2021. Rais Samia amemwagiza waziri huyo wa Katiba na Sheria kushirikiana na Tanganyika Law Society TLS pamoja na Zanzibar Law Society ZLS kutengeneza kanuni hizo. Kikosi kazi hicho chenye wajumbe 24 na ambacho kinawajibika moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais kiliwasilisha maazimio hayo Ikulu jijini Dodoma. Maazimio hayo yamegawanyika katika makundi matatu ya muda wa utekelezaji. Azimio la muda mfupi ni uandaaji wa kanuni zitakazoelekeza jinsi ya kufanya mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa. Baadhi ya maazimio ya muda wa kati ni pamoja na rushwa na maadili katika uchaguzi, ruzuku, elimu ya uraia, huku masuala yanayohusu uchaguzi na katiba mpya vikiwa ni mpango wa muda mrefu. Imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.